Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Wizara ya Sheria na Katiba imesema inashughulikia mchakato wa marekebisho ya sheria ya mirathi kwa kuwa suala hilo limeingiliana na imani za kidini na linahitaji kutumia busara zaidi lisije likaleta mkanganyiko. Akizungumza katika mkutano wa kuelekea siku ya wanawake duniani ulioandaliwa na shirika la wanawake katika sheria na maendeleo barani Afrika WiLDAF, mkurugenzi wa huduma za kisheria kwa umma kutoka wizara hiyo Bwana Justus Njara amesema kinachotakiwa sasa ni uvumilivu kwa wanawake hao wakati huu ambapo serikali inashughulikia jambo hilo.
Hivi vitu vinahusisha mambo mengi sana. Unaweza ukakurupuka leo ukaenda ukatunga tu hiyo sheria ukakuta kabisa umegusa masuala ya msingi ya imani ya dini fulani. Sasa unarudi vipi huku? Lazima hivyo vitu vireconcile. Yeah. Tuna Biblia zetu, tuna Korani zetu, tuna nini. Sasa lazima utunge sheria ambayo haitavigusa hivyo.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wizara ya Fedha na Mipango imeanza zoezi la uhakiki kwa wastaafu katika jiji la Dar es Salaam, huku changamoto kubwa iliyojitokeza leo ni wazee wengi kufika katika vituo hivyo wakiwa ni wagonjwa hasa wa miguu na wengine kushindwa hata kutembea na kuletwa na ndugu zao. Akiongea katika zoezi hilo, mkaguzi wa ndani wa serikali kutoka Wizara ya Fedha na Mipango Bwana Mohamed Mtonga amesema watahakikisha changamoto hiyo wanaimaliza kwa kuwafuata walipo wastaafu wote ambao ni wagonjwa na wamepoteza uwezo wa kutembea kutokana na magonjwa mbalimbali.
Vituo vyote viwili vimerekodi idadi kubwa sana ya wastaafu waliojitokeza kwa siku ya leo. Naweza kusema tu changamoto kubwa ambayo tumekuja kuiona ni kwamba baadhi ya wastaafu wanaoletwa ni wagonjwa na wakiwa kwenye hali sio nzuri. Lakini nitoe wito tu kwa hao ndugu wa hao wagonjwa, tumeweka utaratibu mzuri tu kwa wale wagonjwa ambao wako kwenye hali sio nzuri wasiletwe hapa, waje hapa na nyaraka zao, wale wanaowahudumia hao wagonjwa. Sisi tutachukua majina yao na kuchukua takwimu zao na tutapanga siku maalum ya kuenda kuwahakiki huko huko waliko wakiwa vitandani.
Yaani ingekuwa kama kuna uwezekano ile balozi, serikali ya mtaa tuhakikiwe kule, yani kama mimi ni mgonjwa, yani kuinuka kuja huku kwanza ni hela. Sasa kama una hela ina maana hufiki. Na kama hufiki ina maana hupati hela.
Zoezi kwa kweli limeenda haraka sana. Kwa sababu gani? Tofauti na kipindi cha nyuma. Naona sasa wewe mpaka leo hii imefika mpaka karibu watu 600. Wamevuta sana sana. Kwa kweli mimi nashukuru.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Taasisi ya sekta binafsi nchini Tanzania TPSF imeandaa safari ya kwenda nchini China kwa wafanyabiashara wa Tanzania kwenda kujifunza masuala mbalimbali yakiwemo ya viwanda na kupata ushirikiano wa kibiashara baina ya wafanyabiashara wa China na Tanzania. Mkurugenzi wa huduma kutoka TPSF Bwana Louis Akaro amesema katika safari hiyo wameshirikiana pia na wadau mbalimbali wakiwemo Kinyago Travelers ambao nao watahusika katika kuwasafirisha wafanyabiashara hao wa Tanzania.
Ni kwa sababu Watanzania wengi hawana taarifa jinsi ya kuwa na utamaduni wa kuwa na wabia, mkakati wa kuwa na wabia katika biashara za kimataifa. Huwezi kufanya peke yako, lazima ufanye biashara ukiwa na wabia wa kule unakoenda kufanya biashara. Kwa ni muhimu sasa Watanzania tuwe na utaratibu wa kuwa na wabia kule China.
Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara tunajua changamoto tunazopitia. Tunapitia changamoto za masoko, tunapitia changamoto za elimu, kujua tuende vipi, tupige hatua vipi na tutoke vipi. Kwa hiyo tukakaa chini na tukaandaa hii safari kwa ajili ya wafanyabiashara kwenda kujifunza China.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Matero. Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EATV.